Kutoka Nitetee Foundation tukitokea jijini Mwanza, tumeumizwa na kifo cha mtoto Ashiru Hashim. Kwa wale ambao hamjafuatilia au hamkuona kile kilichotokea, natamani ni kuunge moja kwa moja ili uweze kuona tulipokutana na baba yake na mama yake marehemu kwenye ofisi zetu za Nitetee Foundation, na tulizungumza nao, lakini walikuwa wakiongea wakiwa na majonzi makubwa, kwani walisema mtoto wao amezidiwa na yuko kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Hebu tujikumbushe, halafu ninarudi tuweze kujua kwa nini mtoto huyu amefariki.
Tu naumia na mtoto wangu Ashiru. Ashiru sasa hivi hali yake imesha kuwa mbaya. Ashiru sasa hivi anabweka kama mbwa, hata hospitali penyewe madokta wenyewe wanamuogopa. Yaani tiba yake sasa hivi ni ya kama vile wanamtibu mbwa. Ni mtoto wangu niye mzaa, nampenda, lakini kwa sasa hivi yani hawezi kukua kama watu. Hata madokta wenyewe wakija kumpa dawa ni hivyo hivyo, mpaka wamuogope, mpaka wanitume mimi mwenyewe nihangaike naye kumkamata mtoto aliyekuwa mzima na wakawa wamemfanyia tu ukorofi kijana fulani tu akamsukuma kwenye shimo, na shimo hilo lilikuwa limeangukiwa mbwa, hiyo mbwa akawa amemuuma mtoto wangu. Na sasa hivi alipo sijui kama atapona, kwa sababu nimeshakata tamaa. Hii sasa ni tunakaribia siku 10 mtoto yuko humo ICU, haongei, sijui kama atapona kwa sababu sasa hivi haongei, amelala tu na yuko mahututi, sijui kama atapona kwa sababu sasa hivi nilipo, yani nimeshakata tamaa, sijui kama atapona. Mungu sijui atajalia. Ndio hivyo kwa kweli mtoto wangu ya sasa hivi niko Bugando hapa na mke wangu, hali yetu tu ni kulala nje. Sasa tulimleta mtoto huyu, tulikuwa hatuna makazi ya kuishi hapa, tupo tu Bugando na mtoto, hatuna pa kulala, na gharama ya mtoto sehemu alikomuweka chumba hiyo, yani ni gharama kubwa, lakini sijui hela yenyewe itatoka wapi. Labda tu Mungu akijalia wakatusaidia watu, ndo tutajua kwamba huyu mtoto anaweza akawa atalipiwa hela. Lakini sasa hivi ni hali ngumu, bado tunahangaika na hatujapata hela yoyote ile, bado tu tunahangaika na watu, tunaomba misaada. Tuko hapa Bugando Hospital.
Akaanza zile dalili zile zile za kunguruma, za kupiga kelele. Sasa dada yake wakati tunakimbia kumshika ili tukamuite baba yake, akamuuma dada yake mkononi, alimuuma mkononi.
Alimuuma wapi? Damu ikatoka na meno yakaingia?
Ilitoka kabisa, yani alimuuma sana.
Kipande kilitoka?
Hamna, meno yaliingia ndani, damu ikawa inatoka. Wakati wa mchana alikuwa anatulia kidogo, labda wakati alikuwa anajaribu kusinzia anashtuka shtuka. Basi sasa ilipokuwa inafika usiku ndo vurugu ilikuwa inaanza, yani anafanya vurugu mpaka asubuhi. Alikuwa halali.
Kama ambavyo mbwa anakuwa usiku halali, mchana analala.
Basi alikuwa ananguruma kabisa, yani nataka kuuma, nataka kuuma watu, lakini mimi nilikuwa sijajua. Sasa nilipofika government nikatoa maelezo, wakasema huyu mtoto tayari ameshapandwa na kichaa, hatuna la kukusaidia, cha kufanya ni kumuweka hapo, tukamfunga kamba, tukamtuliza, tukampiga madawa ya kumtuliza, akae hapa asubiri, yani Mungu atakaloliamua ndio hilo. Sasa hivi huyu hawezi kupona tena. Dada yule mtoto wangu alivyoanza kupata na kile kichaa, alimuuma hata na dada yake. Na dada yake sasa hivi yuko anafanyiwa matibabu. Sidhani watoto wangu kama watapona, watarudia kama hali yao ya kawaida.
Ya mtazamaji, umemwona baba na mama wa Ashiru ambao walikuja kutafuta msaada baada ya kukosa pa kukaa, baada ya kukosa hata hela ya chakula, wakaweza kufika ofisi za Nitetee Foundation ili waweze kupata msaada. Tuliwasikiliza na tuliweza kuwapatia kile kidogo tulichokuwa nacho, lakini waliondoka wakisema mtoto wao ana hali mbaya. Tulijaribu pia sisi kumtembelea, lakini hatukufanikiwa kumuona kwa sababu alikuwa amelazwa chumba cha wagonjwa mahututi ambacho kimekuwa kikiingia watu wachache sana kwa siku. Tulizungumza na baba yake akasema mtoto anaendelea vibaya na madaktari walimwambia watajaribu kuacha kumchoma sindano za usingizi ili waweze kuona hali yake ikoje. Lakini Usiku wa manane wa kuamkia siku ya Jumapili ya tarehe 8 alipigiwa simu akaambiwa mtoto wake amefariki. Ilikuwa ni huzuni sana mwanaume kulia. Baba huyu alilia sana baada ya kuambiwa mtoto wake mpendwa wa kiume amefariki. Lakini akawa anaendelea kusisitiza kwenye simu, dada, ninakuomba unisaidie mtoto wangu wa kike aliyebaki asije kapatwa na hii balaa kama iliyompata mdogo wake. Mtazamaji, kwa sasa wako kule mkoani Kagera. Tuliwasiliana na hospitali ya Rufaa Bugando na walipata msamaha, na walikuwa wanadaiwa hela nyingi zaidi ya milioni 3, na walisamehewa kiasi cha pesa na walilipa kiasi cha pesa na wakawa wamepewa mwili wa marehemu. Tutakwenda kujaribu kumtafuta baba wa Ashiru tusikie kule Kagera wilaya ya Misenyi wameendeleaje na msiba mpaka sasa.
Waislamu ni faster faster.
Halo, halo. Pole sana baba Ashiru, pole sana. Pole, sauti imekwisha, imekwama. Pole, sauti yako haisikiki. Niko hapa na tunaongea kwenye kipindi na rekodi. Nilikuwa natamani tu tuambie kama mlifika salama na je, mmeshazika? Halo? Halo? Ya mtazamaji wa makala yetu, baba huyu anaonekana sauti imekatika kabisa. Anaongea kwa sauti ya mbali kabisa lakini hasikiki. Basi tuendelee kumwombea na tuendelee kuombea familia yake iliyopatwa na msiba huu mkubwa wa kuondokewa na kijana wao mpendwa Ashiru. Lakini pia kuna yule binti ambaye Ashiru alimuuma, bado tuko tunaendelea kumsubiri ili aweze kuja kufanyiwa matibabu ya haraka kabla hajapatwa na balaa kama lililompata kaka yake. Endelea kufuatilia hapa ili uweze kujua kinachoendelea. Tusiache kuwasaidia, tuwasaidie kwa chochote kidogo tunachokipata ili yule binti naye aweze kupata matibabu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee kuombeana.